Wajukuu naomba warudi kwenye nafasi yao, tuwarudishe wajukuu kwenye nafasi yao. Waingie watoto kutoka kule Kibosho, wote wa kike kwa wa kiume. Tuna huzuni, tuna uchungu, lakini huzuni zetu zisipitilize kama na wale wasiokuwa na matumaini. Amina. Ila ukimwangalia jirani yako uliyekaa naye ana huzuni, hana nyuso ya tabasamu, kwa sababu tumeondokewa na mtu ambaye tulikaa naye, tulikula naye, tulikunywa naye. Na ndio maana pale mwanzoni niliwaambia msiba uzoeleki, msiba usikie kwa mwenzako.
Moja. Na basi ili tuweze kukamilisha nia hiyo, nipende kumwalika yule ambaye ameandaliwa aweze kutusomea historia fupi ya maisha ya Mama Yasinta, ili tunapounganisha nia zetu tujue kwamba tunamwombea nani. Niwaalike tuketi.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nasomea historia fupi ya marehemu Yasinta Joseph Mushi. Kuzaliwa. Yasinta Joseph Mushi alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 1954 katika hospitali ya Mawenzi Moshi mjini, akiwa mtoto wa kwanza kwenye familia ya Daudi Tesha. Elimu ya mama Yasinta ni darasa la 4. Alisoma katika shule ya msingi Njoro kuanzia mwaka 1959 na kumaliza mwaka 1964. Kazi. Mama Yasinta alijishughulisha na biashara na kilimo katika kijiji cha Kindi na baadaye alihamia KCMC akiendelea kufanya shughuli hizo. Kuolewa. Mama Yasinta aliolewa na baba Joseph Lee Mushi mnamo mwaka wa 1979. Watoto. Mama Yasinta alibahatika kupata watoto 6, ikiwa wa kike watano na wa kiume mmoja, watano wakiwa hai. Marehemu aliacha wajukuu 14, wa kiume watano na wa kike 9. Sakramenti. Mama alifanikiwa kupata sakramenti ya ubatizo komunio kipaimara mnamo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2022 katika kanisa la Mtakatifu Stefano Shahidi Kaliua lililopo KCMC. Ugonjwa na kifo. Marehemu Yasinta alianza kusumbuliwa na maradhi ya presha na kisukari tangu mwaka 2021, akawa anatibiwa katika hospitali mbalimbali na kupata nafuu. Ilipofika tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025, marehemu alilazwa Mawenzi hospitali ambapo alipatiwa matibabu na kuruhusiwa kurejea nyumbani akiwa na nafuu. Marehemu aliendelea kujiuguza na hali iliendelea kuonyesha afadhali. Ilipofika tarehe 3 mwezi wa pili 2025, hali yake ilibadilika na ghafla kupelekwa hospitali ya KCMC ambapo alipokelewa na kupatiwa matibabu. Matibabu yaliendelea hadi ambapo hali yake ilianza kubadilika. Madaktari waliendelea kujitahidi kwa hali na mali katika matibabu, lakini hapakuwa na matumaini. Ilipofika usiku wa tarehe 10 mwezi wa pili 2025, majira ya saa 3, mama yetu alizidiwa na kuiaga dunia. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Niliyesimama hapa ni mwakilishi wa chama cha siasa, chama cha ACT Wazalendo. Mmoja ya watoto wa marehemu aliwahi kuwa kiongozi wetu wa chama, Dada Lili, aliwahi kuwa katibu wetu wa chama mkoa wa Kilimanjaro. Hivyo basi, kama timu nzima ya chama tuko hapa kwa ajili ya kuifariji familia. Dada Lili, pole sana.
Kuwakilisha familia, lakini pia nawakilisha kikundi cha Wale, mmoja wa wajukuu wa Lekundayo. Kwa hiyo ninaomba nitoe pole za dhati kwa familia na niwatie moyo kwamba hatuna sababu ya kuumia, hatuna sababu ya kuteseka, Zaidi tumshukuru Mungu Mwenyezi kwa kila jambo. Amina.
Nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya haya nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji la haki. Nipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani
Zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nyanyua mshumaa wako juu, nyanyua mshumaa juu, rudi hatua moja nyuma, rudi hatua moja nyuma. Haya, chuchumaa kwa utaratibu kabisa, alafu usimike mshumaa nje ya kaburi. Kwaya, tuwasindikize.
Taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Awali ya yote napenda kumshukuru Baba Padri kwa kutuongozea ibada hii ya misa, na lingine napenda pia, kwanza ningependa kuwashukuru nguvu kazi kwa shughuli zao walizozifanya tukahitimisha zoezi hili, na pia nawashukuru watu wote waliohudhuria hapa kwa sababu ya kuwa na tatizo hili na tunalimaliza vizuri. Takachoomba tu ni kwamba turudie tena tuwe wengi kama tulivyokuja siku ya kufunja tanga, na siku ya kufunja tanga itakuwa ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo mimi ningetoa ruksa kuanzia kesho, mtu yoyote anayedaiwa na marehemu au anayedai na marehemu, anayemdai marehemu aje kabla au mwisho ni siku ya kufunja tanga, aje awasiliane na wenye mji hapa, sisi tutakuwepo, tutamalizana nao.
Inakuhitimishia pale. Kwaya, mama tusindikize. Asante.
Saa 10 jana
Hospitali ya Mawenzi na KCMC. Jitihada kubwa mlizofanya kila kuokoa uhai. Shukrani nyingine ziwaendee wachungaji, wanajumuiya, majirani, ndugu jamaa na marafiki walioweza kuhudhuria.
Ni kwangu sioni heri, ni uchungu mtupu, nayatamani maisha ya mbingu, niishi nawe Yesu wangu.